Dosa dakika 90, Taifa Stars wamefanikiwa kufuzu katika michuano mikubwa barani Afrika AFCON 2025. Una kipi cha kuzungumza kwa Stars kwa mara ya pili mfululizo tunafuzu katika michuano mikubwa barani Afrika?
Kwanza nimshukuru Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu. Tumeshuhudia mchezo mkubwa leo ukichezwa, mchezo kati ya Taifa Stars ambao ni Tanzania dhidi ya taifa la Guinea. Ni mchezo ambao ulikuwa na matokeo moja tu. Ni mchezo ambao kila timu ilikuwa inahitaji ushindi kwa udi na uvumba. Sisi kama Taifa Stars tumefanikiwa kupata hivyo. Kwa hiyo niseme jambo moja, niwashukuru sana wachezaji wangu wamepambana kwa jasho na damu, lakini technical staff wamefanya kazi kubwa. Shirikisho nilishukuru sana, nishukuru wizara kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia nimpe pongezi sana aliyokwenda kutoa uhuru mashabiki wote waingie bure ndani ya Benjamin Mkapa. Leo wananchi wamefanya kazi kubwa sana. Leo Watanzania wamefanya kazi kubwa sana. Leo nimeshuhudia kwa mara ya kwanza Watanzania zaidi ya 90,000 wamejazana katika dimba la Benjamin Mkapa. Hili ni jambo la kihistoria na ni jambo ambalo kila nchi inatamani kulitokea. Kwa hiyo hatutakuwa na maneno mengi ya kuwasema zaidi, tuseme kongore kwa Tanzania, kongore kwa kila Mtanzania aliyoshiriki katika ushindi huu ambao tumeupata dhidi ya Guinea.
Unadhani Tanzania sasa kikosi hichi ambacho kimefanikiwa kufuzu michuano ya AFCON 25 pale Morocco, unadhani unayaona mabadiliko kuelekea michuano hiyo mikubwa 2025 kiboreshwe vipi au wapi?
Actually timu inahitaji mabadiliko, kila timu duniani inahitaji mabadiliko na hilo nimeliona. Sitaki kuzungumza sana, lakini naamini miaka mwakani 2025 kuna baadhi ya wachezaji wetu senior tuweza tusiwe nao, mfano kina Mbwana Samatta, mfano kina Msuva. Inaonekana kwamba hiji imeshafanyaje, imeshakwenda kiasi, lakini tunamuona Shomari Kapombe, tunamuona Zimbwe, ni wachezaji ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu sana. Sasa rai yangu kwa shirikisho, rai yangu kwa wizara, tunajua tuna tabia ya kubadilisha wachezaji, tunajua kuna namna ya kuifanya kuiboresha timu yetu. Niwaombe sana, nimeona kuna baadhi ya wachezaji leo walikuwa wako kwenye under performance, lakini siamini kwamba ndio mwisho wao. Nimemwona mchezaji kama Clement Mzize amecheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini bahati nzuri haikuwa kwake. Nimeona wachezaji kama kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, kina Zimbwe, kina Kapombe wamecheza kwa kadri walivyojitupa. Lakini zaidi pia nimpongeze sana sana Kibu Dennis. Yeye amekuja kuibadilisha mchezo. Kibu Dennis amekuja kubadilisha matokeo. Kibu Dennis amekuja kuipeleka furaha kwa Watanzania. Bila kumsahau Simon Wilgod Msuva. Goli lake pekee limekuja kutukusanya zaidi ya watu 90,000 ambao leo hii kila Mtanzania anaongea lugha hii moja. Kila Mtanzania anaozungumzia kwanza uhodari, ushupavu wa Taifa Stars walivyokwenda kupelekea mchezo. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wangu, niwaombe sana shirikisho langu, niwaombe sana technical staff, tuendelee kuitengeneza timu yetu. Tunaona tunakwenda kwenye mashindano makubwa 2025 na mashindano yatafanyika katika mji wa Morocco. Kwa hiyo sio taifa dogo, ni taifa ambalo limeshawekeza muda mrefu sana kwenye mpira wa miguu na nchi nyingi zimekwenda zenye mafanikio, nchi zenye kihistoria wamekwenda huko. Sisi kama Watanzania tutakwenda kuyatumia mashindano hayo mwakani ili kujitengeneza kwa ajili ya kujiandaa 2027 katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na washirika wetu wa Kenya na Uganda.
Ukiangalia kuongezwa kwa wachezaji kama Shomari Kapombe, Mbwana Samatta pamoja na Simon Hapgod Msuva ndani ya Stars, unaona mabadiliko, yani kuongezwa kwa wachezaji hao, unaamini ya kwamba kimechangia Stars kufuzu AFCON? Kwa sababu mengi yalikuwa yanazungumzwa baada ya michezo ya awali ambapo wachezaji hao walikosekana. Wengi walisema ya kwamba hao wanahitajika. Hata Taifa Stars kipindi inacheza mchezo na Kongo hapa kwa Mkapa, Mayele aliongea wazi akisema ya kwamba Tanzania imemkosea sana Simon Msuva, alihitajika kuwepo katika mchezo dhidi ya Kongo hapa kwa Mkapa. Unaamini sasa kauli kwamba kuna wachezaji hao Msuva, Samatta, Shomari Kapombe bado wanahitajika katika timu ya taifa ya Tanzania?
Mimi niseme mpira ni mchezo wa muda. Kuna nyakati lazima muda utamtupa Simon Mgodi Msuva, kuna wakati muda utamuondoa Mbwana Samatta, kuna wakati muda utamuondoa Zimbwe Kapombe. Mimi nafikiri tuheshimu maamuzi ya walimu wetu, tuheshimu maamuzi ya technical staff. Kama kuna mchezaji aliachwa, basi hakuachwa kwa bahati mbaya, aliachwa kwa mpango mkakati. Nimeona kelele zilikuwa nyingi na baadhi ya sisi wana station pia tulipiga kelele sana kuongezeka kwa Mbwana Msuva, kuongezeka kwa nani Mbwana Samatta, na kuongezwa pia kwa nani kwa Shomari Kapombe, kuongezwa tena kwa Simon Godi Msuva. Tulipiga kelele sana na rais wetu, nafikiri shirikisho lilikuwa makini, shirikisho lilitusikia na kweli likajumuisha, lakini lazima pia tuwashukuru sana wachezaji ambao wameongezwa. Experience yao, exposure yao, ubora wao umetupelekea sisi leo Kwenda kufuzu mashindano ya AFCON 2025 katika mji wa Morocco. Mimi niseme tu jambo moja, niwashukuru sana wachezaji hao wamekuja kuongezwa kwenye kikosi chetu. Nimshukuru Kapombe, nimshukuru Zimbwe na nimshukuru Mbwana Samatta, nimshukuru Simon Godi Msuva na niwashukuru wachezaji wote ambao wamepigania taifa letu kwa ujumla. Niseme tu tunakwenda kwenye mashindano makubwa. Rai yangu kwa Taifa Star, tusio tuna tabia ya kubadili badili kikosi mara kwa mara. Kuna wachezaji wanahitaji muda zaidi. Tunaona kuna wachezaji walikuwa wako benchi kina Saduni, tunaona kuna wachezaji wapo kina Idi Nado. Hawa nafikiri project yao tuendelee nayo, naamini 2025 watakwenda kutupa mwanya kwa ajili ya kushiriki mashindano ambayo tunayacheza nyumbani 2027.
Kiwango cha Kapombe leo umekionaje katika mchezo leo?
Good performance kwa Kapombe, good performance kwa Adolf Mtasingwa, good performance kwa Kibu Dennis, good performance zaidi kwa Mudathir Yahya. To me naweza nikasema Mudathir Yahya ndo anastahili kwa man of the match. Najua maneno yatakuwa ni mengi, wengi watasema bwana nani Simon Msuva, lakini kwangu mimi kwa shape aliyoitengeneza yeye mwenyewe akishirikiana na Faisal Salum, kwangu mimi naamini Mudathir Yahya anastahili kuwa man of the match, na tunamshukuru sana kwa sababu naamini yeye ndio alopambana kutupelekea sisi, ambaye alipelekea Simon God Msuva kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi ni bravo sana kwa Mudathir Yahya. Basi
Anatoka Clement Mzize anaingia Kibdi kipindi cha pili. Kwa kile ambacho Kibdi amekionyesha baada ya Mzize kutoka, unaamini ya kwamba nacho kimeongeza jambo kubwa leo mpaka Stars kuweza kuibuka na ushindi na kufuzu AFCON ya Morocco?
siwezi nikaacha kumzungumzia Kibu Dennis. Nafahamu tuna tabia zetu za Simba na Yanga, lakini niseme tu mchezaji ambaye amekuja kutupa nguvu zaidi kipindi cha pili alikuwa ni Kibu Dennis. Kwa hiyo sitakuwa na sifa nyingi za kumpa, lakini nimshukuru na nipongeze sana kwa kazi yake kubwa iliyotukuka. Ameshambulia, amelinda, amekaba. Kwa hiyo niseme Kibu Dennis unastahili hongera kutoka kwangu. Kibu Dennis, taifa lote leo litakuzungumzia kwa njia ambazo zinakuwa ni chanya. Nikushukuru sana kwa kazi kubwa uliofanya. Sina zaidi la kukwambia tu, lakini niseme furaha yako ni furaha kwa Watanzania wote.
Golikipa namba 1 Tanzania 1 anakuambia Aishi Salum Manula, mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu katika timu ya taifa, lakini pia hata katika klabu yake. Michezo miwili anapata nafasi dhidi ya Ethiopia ugenini, dhidi ya Guinea katika uwanja wa Mkapa. Anaonyesha kitu, anafanikiwa kuivusha Tanzania katika AFCON pale Morocco. Msuva ndio inadhihirisha kwamba yeye kweli ni Tanzania 1 kwa hichi ambacho amekionyesha mpaka Tanzania kwa mara nyingine inafuzu AFCON.
Tangu najitambua nafuatilia mpira, magolikipa wawili ambao nimeona katika nchi ya Tanzania ambao wameonyesha kiwango bora kwangu mimi naweza nikasema Juma K Juma, Juma Kaseja, lakini pia sitoacha kumsahau, sitoacha kumzungumzia Aishi Manula. Amefanya kazi kubwa sana na naamini miaka 10 hii ambayo ipo sasa nyuma yetu, Aishi Manula ndo Tanzania 1. Miaka 10. Aishi Manula ana deserve kuwa goalkeeper bora katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niseme uwepo wake umetusaidia kwa asilimia 80 sisi kwenda katika mji wa Morocco. Uwepo wake umetusaidia sisi leo kuibuka na ushindi. Umeona kuna baadhi ya nyakati ngumu alikuwa ana save, lakini anajaribu kuumia kwa kutake time zaidi. Mimi niseme Aishi Manula umefanya kazi kubwa na naamini Mungu akupe umri, Mungu akupe kiwango, twende ukatusimamie katika mashindano ya AFCON 2025 katika mji wa Morocco insha Allah.
Kuna baadhi ya mashabiki pamoja hata naweza kusema kwamba hata wachambuzi walikuwa wanakosa matumaini kwa timu ya taifa, hasa hasa kufundishwa na makocha wazawa. Namzungumzia Hemed Suleiman Morocco, kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio. Wamefanikiwa sasa makocha hao wazawa. Sasa unaamini ya kwamba ndio muda ya Watanzania kuwaamini makocha wazawa tofauti na wa kigeni? Kwanza unadhani kukosa imani kwa mashabiki wa soka Tanzania kwa wazawa, sasa hapa tutakuwa wamepata jibu,
Mimi nafikiri football ni mchezo wa maoni, football ni mchezo wa wazo. Kwa hiyo kama itakuwa kuna mtu alimkataa Hemedi Morocco sawa, kama kuna mtu alimkubali Hemedi Morocco sawa, lakini dakika 90 za leo au kupitia mashindano ya kufuzu Hemedi Morocco amedeserve kuwa ni miongoni mwa makocha bora ambao wamewahi kutokea katika nchi yetu. Na naamini, sijajua huko zamani, lakini kwenye miaka karibuni nimeona huyu ndio atakuwa kocha pekee mzawa ambaye ametusaidia sisi kwenda mashindano ya AFCON. Kwa hiyo niseme tu pongezi kwake, kongole kwake, na naamini namuombea Mungu insha Allah tuwe naye katika AFCON 2025 bila ya kufanya mabadiliko. Naamini kocha huyu atatuvusha katika nchi ya ahadi.
kwa wameandika historia.
Yeah, of course wameandika historia yeye na tumeandika historia sisi kuwa Watanzania hii ndo mara ya kwanza kuvushwa mashindano ya AFCON tukiwa na kocha mzawa. Sijui huko zamani, lakini nazungumzia kwa hii miaka ya karibuni. Mimi nasema Hemedi Morocco, unastahili kujengewa sanamu katika nchi ya Jamhuri ya Muungano.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania, Dossa, mmoja kati ya mashabiki ambao wana ushawishi mkubwa sasa hivi wa Young Africans. Neno lako la mwisho kwa Watanzania baada ya kufuzu AFCON, una lipi la kuwaambia kama furaha yako?
Mimi ni washukuru Watanzania wote, ni washukuru mashabiki wote kwa sababu tuliwahi kucheza mchezo wa kwanza hapa dhidi ya Ethiopia. Mashabiki walikuwa wafiki hata 200, tukapiga kelele, tukapaza sauti, tukaiomba shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa afisa habari wake ndugu yetu Mario Ndimbo aende akasimamie kazi yake, aende akafanya kazi yake kwa ufasaha, na naamini Mario Ndimbo alitusikia, amekwenda kufanya kazi iliyotukuka. Leo kwa mara ya kwanza, tunaishuhudia Tanzania ikishuhudiwa na zaidi ya mashabiki 90,000 katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niseme Watanzania wote, huu ndo wakati wa kuiunga mkono timu yetu. Watanzania wote, huu ndo wakati wa kuipa support timu yetu, na naamini tukishirikiana katika hili tutakwenda mbali katika AFCON 2025, lakini pia Mungu akitujalia 2027 sisi kama Watanzania tutakao tuimbe wimbo moja, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tunahitaji AFCON ya 2027 ndugu yangu Battle TV.
Bwana, shukrani Dossa.
Asante sana.